Naam, nakutana na mfanyabiashara dada, unaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Ana Nselu, mfanyabiashara ndogo ndogo katika vizimba kwenye soko la kimataifa la Mwanjelwa.
Una changamoto gani hapa sokoni?
Kwa kweli kaka, mimi hili soko linanikera. Sioni furaha yoyote. Yaani hapa nilipo kusema nichague au kitachonifurahisha, ni bora nitoke nje nikokuwa nafanyia biashara, lakini sio ndani ya soko hili.
Kwa nini?
Hili soko tumekuwa kama tunateseka, sio kufurahia. Kwa sababu kinachotutesa sisi wa vizimba sio kodi. Sisi kilio chetu visoko vidogo vidogo ndani nje ya soko hili. Mfano, pana Makunguru, Darajani, soko la Kabwe hapo mbele hapo. Kiongozi wetu mkubwa kabisa sisi tunayemtegemea ni meya, lakini meya akija ndani ya ile soko tunaimba, tunafurahia, tunamuita baba baba, lakini wakati huo kuna wengine hata mabwana zao hawajaita baba, ile baba sisi tunamuita baba akija. Ahadi zake Kabwe ataitoa. Kila siku ndio wimbo wa taifa. Yaani tumechukia na tumechoka.
Na sasa dada, nikiangalia naona kama kuna vizimba hapa bado viko wazi. Hivi havijachukuliwa au inakuwaje?
Hivi vizimba kaka vimechukuliwa.
Mbona wafanyabiashara hawapo?
Wanakimbia, biashara ni mbaya na wanalipia kwa sababu wanafanya biashara kwingine. Ila sisi wenyewe tumo humu tunapata shida kulipia meza tunashindwa. Wenzetu wako nje wanafanya biashara wanalipia. Wakija watu kwamba meza kwa manager pale ofisini, anawaambia meza zimeisha, ila wakija waseme tutaje meza ambazo hazina watu ni nyingi kuliko tunaouzia humu. Yaani tumechoka.
Kuna taarifa kwamba kuna watu wanalipia vizimba alafu hawaji kwa sababu watu wasije wafanye biashara, wateja wasije huku, kwa wanalipia alafu wanafanya biashara kule nje. Ili na ukweli wote.
Ndiyo, ni kweli, ni wengi wanafanya biashara masoko madogo madogo. Wakishafanya huko message manager akituma message kusema inabidi vizimba vilipiwe, wanakimbia haraka kuja kulipia, ila biashara sio ndani ya soko hili. Yaani hiyo inatutesa ambao tupo, sio vizuri kabisa.
Na kuna taarifa ya kwamba watu wengine wamebadilisha matumizi ya vibanda huku juu.
Ni kweli, kwa mfano kama maduka hayo ya huko juu huko, wanafunzi wameshaishikwa na walinzi huko juu, wanafanya mapenzi ndani ya soko hili. Ina maana vyumba vifunguliwi.
Wanafunzi
Wanafunzi ndio wamekamatwa karibu mara tatu na walinzi wa hili soko.
wa sekondari walikuwa wanatokea sekondari gani?
Ndio. Hapana, siwezi nikaitaja au wanafunzi.
Lakini unaijua.
Naijua ndio.
Asante.
Na asante, nashukuru.